Leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa na kwa bahati nzuri tulipoingia mahakamani DPP akatoa taarifa kwamba hana nia ya kuendelea na kesi. Kwa hiyo kesi imeondolewa kwa mujibu wa kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama kilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Hayo ndio yaliyojiri leo.
Unaweza kutukumbusha labda mashtaka ambayo alikuwa anakabiliwa nayo?
Mashtaka ilikuwa ni kuchapisha habari za uongo kwa njia ya mtandao, kwa maana ya mtandao wa X, ambayo yanasema kwa kifupi tu kwamba kuna maneno alitamka kwamba kuna fedha zinatoka kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Hayo ndio kwa mashtaka yake, kwamba ilikuwa ni mashtaka ya uongo. Yeah.
Unahisi hii leo ni kutokana na maombi ambayo uliwasilisha hayati ya dharura kuhusiana na maana ndio imesababisha leo?
Hapana, imekuja tu kwa njia ya kawaida. Yes.
Kuna majadiliano yote mliofanya na
Hakuna majadiliano. Ifahamike kwamba DPP ana mamlaka ya